Hello, habari. Jina langu ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Karibu kwenye darasa letu la siku ya leo. Leo hii tutakwenda kuzungumzia ni vitu gani basi unastahili kuzingatia kabla ya kuanza biashara au kabla ya kuingia katika ujasiriamali. Leo hii nitakupitisha kwenye posti ambayo imeandikwa na mtandao wa wauzaji, unaitwa Wauzaji Biashara za Tanzania. Posti hii imeandikwa na Leonard Minja, credit zote ziende kwake. Na posti imeandikwa Februari 15 mwaka 2023. Kwa hiyo kichwa cha habari kinasema mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara. So karibu kwenye darasa letu siku ya leo. Sasa tutakwenda kuzungumzia ni hatua gani ambazo unatakiwa kufuata kabla ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo Leonard Minja ameandika tips 15, mimi nitakusomea 7 leo, halafu zingine zilizobakia basi nitakusomea katika kipindi chetu kijacho. Anaanza kwa kusema kuanza biashara kutoka kiwango cha sifuri sio kazi rahisi. Ni muhimu kufahamu vitu vya kuzingatia kabla ya kuanza biashara na jinsi ya kupambana na changamoto. Hivi ndivyo wajasiriamali wengi wanavyojifunza na kukua. Unapokuwa kwenye biashara ni lazima ufahamu makosa ambayo yanaweza kuathiri biashara au uwekezaji wako ili ujitahidi kuyaepuka ama kuyapunguza kadri iwezekanavyo. Amesema kabisa kwamba kutoa biashara kuanzia kutoka sifuri hadi kufikia mamilioni ya pesa sio kazi rahisi sana. Kwa lazima uwe tayari kukutana na makosa na kuzingatia kuweza kuyatatua na kujifunza njia ya kuzitatua zile changamoto ili uweze kufikia hatua kubwa zaidi. Sasa tip namba 1 anasema jitahidi kuepuka kujifanya unajua kila kitu. Kwa kwenye biashara, kabla hujaingia katika biashara, jiepushe kabisa na kujifanya unajua kila kitu. Yani wewe kuna wale wanaita machino, yani wewe kila kitu unajua tu, yani hiki unajua, hiki unajua, siasa unajua, biashara unajua, si mambo mengi, yani wewe unajua jua tu. Kwa hata kama mtu yuko tayari kukuelekeza sio rahisi sana. Minja anasema usifanye unajua kila kitu, hasa kama ndio unaingia kwenye ulimwengu wa biashara. Kwa nini? Kwa sababu kuendesha biashara ni kujifunza na kupata uzoefu. Kwa unapokuwa katika biashara, katika process ya biashara, ujue kabisa hapo unafanyaje, unajifunza. Kuhakikisha unajifanya kutokujua kila kitu. Jitahidi kujifunza na kujijengea uzoefu kupitia maarifa mbalimbali ili uweze kuendesha biashara yako vyema kama mjasiriamali. Sio kama tunaelewana vizuri. So jitahidi kabisa wewe uwe mtu ambaye unafundishika, uwe ni mtu ambaye unapenda kujifunza. Hivyo ndivyo ambavyo utaweza kuipeleka biashara yako kutoka sifuri mpaka kuifikisha sehemu fulani. Tip namba 2, jitahidi kuepuka kuanza biashara bila miundombinu. Miundombinu anamaanisha nini? Ni dhahiri kuwa wengi husema mwanzo ni mgumu. Ni sahihi kabisa, mwanzo ni mgumu, hakuna mwanzo mrahisi hata siku moja. Lakini ni lazima utengeneze miundombinu kadhaa. Unapoanzisha biashara kama mjasiriamali, jitahidi kuweka miundombinu kadhaa ya muhimu kwanza kabla hujaanza kufanya biashara. Kuna ile miundombinu ya lazima kabisa, lazima uweke sawa kabla ya kuanza biashara au ujasiriamali unataka kufanya. Kuendesha biashara kunahitaji vifaa na rasilimali kadha wa kadha ambazo ni muhimu ziandaliwe kabla ya kuanza biashara. Miundombinu hii inaweza kuhusisha labda mtaji, vifaa muhimu au ofisi ndogo ya kuanzia. Kumbuka, hivi ni vitu au ni vile vitu vya msingi tu na sio mbwembwe zisizokuwa na msingi. Labda unataka ujenge ofisi kubwa ina vioo kila mahali, ina viti vya kuzunguka. No. Hapa ofisi anayozungumzia ni ile ofisi ambayo ni ndogo kiasi kwamba mtu anaweza kukaa pale kwa ajili ya kuanza kufanya biashara fulani. Kwa sio mbwembwe ambazo unaziona watu wanataka kuanzisha biashara ya hardware, basi wanalemba sana jengo lipendeze. No, sio hivyo vitu ambavyo wanavizungumzia hapa. Kwa lazima uweze kuwekeza miundombinu fulani ambayo itakusaidia wewe kuweza kukuza biashara yako. Hasa hasa inaweza kuwa katika eneo la mtaji au ofisi, au mahusiano na watu, vitu kama hivyo. Namba 3 anazungumzia jitahidi kuepuka kuchagua mshirika asiyefaa. Sio kama tunaelewana vizuri, mshirika asiyefaa, zile partnership tunazungumzia. So awali ya yote, sio lazima kuanza biashara kwa ushirika wa mtu mwingine. Kama umejiandaa vyema, unaweza kumudu kusimamia na kuendesha biashara yako vyema bila tatizo. Lakini kama unahisi ni muhimu kuwa na mashirika, au mshiriki au mshirika, basi chagua mshirika ambaye mnaendana kifikra. Huyu atakuwezesha na kukuunga mkono na kukusaidia kutimiza malengo na maono yako. Kitu cha kuzingatia, lakini ukichagua mshirika huyo asiyefaa, ni dhahiri atakuzamisha. Kwa hiyo ukichagua mshirika au partnership au partner yeyote ambaye hamwendani kifikra, dhahiri shairi atakufelisha. Namba 4, jitahidi kuepuka kutazama mafanikio pekee. Biashara yako au mradi hauwezi kukua ikiwa mipango yako haibadiliki, na wewe kama mjasiriamali unatakiwa ufikiri kwa upana unapokuwa unafanya maamuzi. Kutazama tu mafanikio bila kuzingatia ubora wa huduma ni kujizamisha majini wewe mwenyewe. Ni dhahiri kuwa kuzingatia kumudu kuwa na ubora wa huduma pamoja na ukuaji wa biashara ni jambo zuri zaidi kuliko kutazama mafanikio pekee. Namba 5, jitahidi wateja wakutafute wewe. Sio utafute wateja, jitahidi wateja wakutafute wewe. Je, ni kweli kuwa unataka wateja wakutafute na wakati soko limejaa wajasiriamali wengine na watoa huduma wengine? Jibu ni hapana. Kama unataka kukuza msingi wako wa wateja, ni lazima uwe pale ambapo wateja wapo. Kwa hakikisha unafanya kile kitu ambacho wateja wanahitaji na hakikisha unakuwa pale ambapo wateja wapo. Kwa kufanya hivi, watakutambua na kununua huduma au bidhaa yako. Namba 6, jitahidi kuepuka kupuuza nafasi ya teknolojia. Wajasiriamali wengi wa Kiafrika wanadhani kuwa teknolojia ni kwa ajili ya wazungu au kampuni kubwa tu. Haijalishi ni biashara au mradi gani unaofanya, ni lazima